Lakini pia Mheshimiwa Rais kupitia maombi maalum ya barua alikuwa akiwahi kutoa msamaha. Sasa Bunge alioni ni wakati mwafaka sasa tuje tufanye mabadiliko ya sheria ya uhujumu uchumi ili kuweka flexibility kwa majaji na mahakimu ambao wamekuwa wakiendesha kesi hizi na wenyewe waweze kupata kuangalia ukubwa wa kosa na kuweza kutoa dhamana, kwa sababu Bunge tumetunga sheria, tumewafunga mikono kwamba hawawezi kutoa dhamana kwa makosa ya uhujumu uchumi. Lakini mtu anaweza akahujumu uchumi ama utakatishaji fedha wa 20,000, mwingine bilioni 1, wote wananyimwa dhamana, kitu ambacho kinapelekea mrundikano wa kesi. Je, Bunge sasa leo ni wakati mwafaka wa kuleta mabadiliko ya sheria hii ili vijana ambao hawana hatia na wanateseka kwa magerezani waweze kupunguza idadi? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Sabrina Sungura kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza anazungumzia kwamba kuna kauli ambayo inatapakaa katika jamii kwamba unaingia mahabusu bure kutoka kwa pesa. Siwezi nikapingana na kauli hii kwa sababu mbali ya kazi kubwa na nzuri ambayo askari wetu wamekuwa wakifanya ya kusimamia usalama wa nchi hii, na ndio maana nchi yetu iko salama, lakini tunakiri kwamba wako baadhi ya askari ambao wamekuwa wakikiuka maadili, na ndio hao ambao pengine wanatumiwa na mambo kama ambayo amezungumza Mheshimiwa Mbunge. Lakini nataka nimhakikishie kwamba pale ambapo tunabaini askari yeyote ambaye anakiuka maadili yake kwa kufanya utaratibu kama ambao ameueleza wa kuwatoza mahabusu fedha ama kuwababikia ama kuwaonea, tumekuwa tukichukua hatua, na wako askari kadhaa ambao wamechukuliwa hatua mbalimbali kila mwaka, ingawa ni wachache mno. Lakini kuhusiana na swala lake la mabadiliko ya sheria, nadhani ni mamlaka ya bunge hili kutunga sheria na kubadilisha pale ambapo inaona inafaa. Na yeye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanuni anazifahamu. Kama kuna utaratibu ambao anadhani mbunge kuna haja ya kuleta hoja binafsi ama utaratibu mwingine ambao ataona inafaa, basi ni juu ya mbunge yote kutumia haki yake ya kikatiba na kikanuni.